Makadara.
Shukran sana Sada Hassan kwa taarifa hiyo ya kufungua macho. Na serikali imekuwa ikiendeleza vita dhidi ya utengenezaji wa pombe haramu ya kienyeji almaarufu mbangara huko Taita Taveta. Ila sasa wanawake Wagema wanasema pombe hiyo ndiyo ajira pekee ya kulea familia zao. Kwa upande mwingine, baadhi ya wanawake wanadai pombe hiyo imeharibu ndoa zao, kwani waume wameshindwa na majukumu yao ya kifamilia. Hezron Kimari na taarifa zaidi.
Idadi kubwa ya watengenezaji pombe ya kienyeji kaunti ya Taita Taveta almaarufu Mbangara ni wanawake kutoka mitaa ya mabanda ambao wanalalamika kuhangaishwa na askari kila mara wakidai hiyo ndiyo ajira yao pekee.
Pombe mimi nataka ihalalishwe kwa sababu hii pombe inatusaidia sisi wanyonge, tunasomesha nao watoto wetu, inatupa riziki kuliko nitoke niende nifanye umalaya ama nifanye kitu ambacho akistahili. Safari niuze pombe yenye ni halali. Nyinyi mnasema ni haramu, na nyinyi serikali mtupatia kazi. Halali yao na uharamu wetu uko wapi? Kwanza tupatie ajira kwanza, muharamishe hii pombe. Kama hakuna ajira, sasa mnatusaidia na nini?
Kwa sababu hata huyo chifu na mbio zote zile wanatotoa nazo mbio, wakipata mtoto wangu na yuko form 3, wakimpata nje, nitaulizwa wewe mzazi unafanya nini na huyu mtoto yuko nje? Kwa hivyo atanishika kwa sababu nimeshindwa kusomesha mtoto. Na hii pombe ndio inasomesha mtoto. Hii pombe ndio inanifuga, inafuga familia yangu. Hii pombe ndio inanilipia nyumba. Yaani hii pombe ni faida kwangu na haina madhara yoyote.
Wanawake ambao wanatengeza hiyo, lakini sisi wanaume huwa tunataka kutafuta. Lakini wanawake sana ndo wanatengeneza, wala ambao hawajiwezi, wengine ni wazee. Unaweza kama mama mzee hivi utampatia jembe akalime kweli? Sasa hapo ndo anapata riziki yake.
Miezi michache iliyopita, wawakilishi wadi kwenye bunge la kaunti ya Taita Taveta walipendekeza kubuni sheria kuhalalisha pombe ya Mbangara licha ya pingamizi kutoka kwa machifu kwa madai ya kuharibu familia na vijana.
Pombe ambayo hali ya utengenezaji yenyewe ni duni, mahali tunazikuta zimefichwa ni mahali pa ubaya, pa uchafu, na si rahisi tuanze kuruhusu sisi ambao tuko kwa serikali kuu pombe hizi ziendelee kuuzwa, haswa kwa kata yangu ya Voi. Si rahisi nikubali ziendelee kuuzwa kwa sababu nimeziangalia matokeo yake si mazuri, zinafanya kuwe na uzembe mwingi.
Kijana akiamka asubuhi anaenda kwa mbangara, hajafanya kazi yote, anaenda kwa mbangara anakunwa. Kishamaliza tena na saa 6 anarudi hapo, jioni anarudi hapo. Hata kuoa haoi, anaolewa na hiyo pombe sasa. Mtu amefika miaka 40, miaka 45 hajaoa. Kazi ni pombe. Ukimwambia aoa anasema ah, siwezi oa mtu yote, mi bibi yangu ni pombe.
Pombe ya Mbangara inaleta madhara mengi, imefanya watu wengi wakasahau majukumu yao, kwa sababu tuko na experience ya wale watu ambao tunaoishi nao ambao wameingilia katika mambo ya Mbangara, wengi wao wameshindwa na majukumu.
Mimi hata nashangaa watu wakisema hii pombe ni haramu. Sio ni haramu yake ni nini? Maanake pale ni machicha na sukari na yeast, si ndio? Kama mkate tu inakuwa sawa sawa, formula yake hiyo. Hiyo pombe si mbaya.
Baadhi wanalaumu visa vingi vya kuvunjika kwa ndoa na upotovu wa maadili katika jamii kutokana na ubugiaji wa pombe ya Mbangara. Je, wapenzi wa pombe hiyo ya kitamaduni wanasemaje?
Unakuta wengi wanatumia pombe, wanatumia hii pombe, wanalea familia zao vizuri na wanaishi na wanaelewana mabibi zao poa.
Sio ndio kitu ndio unasababisha ati mwanaume ati jogo lake lisiwike, hapana, uchovu ndo mwingi.
Hawa watoto wote wanazaliwa sio watoto walevi hapa Tanzania mavoi. Tena mlevi akilewa ndo hatari sana.
Tena wakikunywa hiyo wanafanya kazi mzuri sana. Ni nyinyi tu hamjagundua kwamba mimi kwanza wangu nataka akunywe, manake kazi ndo nakuwa sambamba.
Ningeomba serikali pia ifuatilizie mkakati ule Jomo Kenyatta zamani, pombe ifunguliwe saa 8 mpaka saa 4 usiku. Vilabu vilikuwako. Hata nikiangalia mimi naona kama hapa Taita ndo tumedhulumiwa. Mali ingine pombe iko.
Ikiwa itabidi ije kupewa nafasi, ni vizuri kabisa kuwe na kamati ya wataalamu wanaohusika na vitengo tofauti tofauti, kwa mfano kutoka kwa ofisi ya afya, kutoka kwa ofisi ya mazingira, tujue kama haya mazingira watu watakuwa wakinywa yako vipi, na sisi wenyewe tuhusishwe machifu, tutoe mapendekezo ni wapi hasa, hata kama kweli itakuja ruhusiwa, ni wapi inatakana ikae. Lakini kwa sahihi maeneo ambayo ipo pombe haramu tunaikuta si mahali pa kuruhusiwa iendelee.
Huku bunge la gatuzi la Taita Taveta likiweka mikakati ya kuidhinisha pombe hiyo ya kienyeji, baadhi ya wanawake wanaotengeza pombe hiyo wanasema wako tayari kuacha kugema pombe hiyo iwapo watapata ajira mbadala ili kuzikimu familia zao. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Tukiachana na Mbagara, wenyewe wanasema kule Voi, tuangalie masuala ya siasa tena.